Mtazamaji, kinyang'anyiro cha kujaza nyadhifa kwenye shirika la maendeleo ya wanawake kimechacha huku mchakato wa kuandaa uchaguzi huo utakaodumu kwa kati ya miezi 6 na 9 ukianza kesho. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, wanachama wa bodi ya uchaguzi ya shirika hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao Anne Wambaa walisema wataanza kwa kusajili wanachama katika wadi, kaunti ndogo na kaunti, na kisha usajili wa wanachama wapya na wale wa zamani kwa ajili ya kupiga kura na uteuzi wa wagombeaji kuambatana na katiba ya shirika hilo. Fomu zote za uteuzi zitawasilishwa katika afisi ya kitaifa ya mwezi mmoja kabla ya tarehe uchaguzi. Uchaguzi huo utaanza katika wadi 1450 kabla ya kuandaliwa katika kaunti ndogo 290, kisha kaunti zote 47 na hatimaye kwenye kiwango cha kitaifa.
In the past, MYWO elections have had a lot of emphasis at the national level at the expense of the grassroots. What we mean here is that people are concentrating on electing the chair of Maendeleo ya Wanawake instead of remembering to concentrate on the grassroots level, because those are the women who know the problems of our women at the grassroots. And those women are the supporters of those women and can bring all their problems, all their needs, all their aspirations to the national level.